Kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote.
Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Sasa wengi mnafahamu mwaka huu, nikisema mwaka huu maana yake kuanzia mwezi wa 12 tuna jambo letu, na jambo tulilonalo ni jambo la kununua gari kubwa la Injili ambalo ndani mwake kuna jukwaa hilo, kuna magenerator, kuna maspika, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye Injili. Mwaka huu nilisafiri, nilikwenda kiwandani nikiwa na nia ya kwenda kujua haya majukwaa wanayatengeneza wapi. Kwa nilipoenda kiwandani nikatembea na nikakagua. Kwa tukapata jukwaa ambalo tunaweza kulitumia la kutufaa sana. Gharama yake ni dola 450,000. Dola 450,000 ukipiga haraka haraka ni kama 1 bilioni. Kwa hiyo sasa gari ile tunalokwenda kulinunua ni lenye thamani hiyo. Mimi kwa imani nasema inawezekana. Kwa imani hiyo hiyo tukasema mimi hapa Mungu ameshanibariki, kila siku nitatoa shilingi 10,000. Kwa mwaka mzima nitatoa 3,600,000. Kuna mwingine anasema mimi hapa Mungu amenibariki, kila siku natoa 20,000 nawekeza kwa Mungu, kwa mwaka atatoa milioni 8 point. Kuna mwingine anasema huko mbali mchungaji, mimi ni wa 5,000 kwa siku, zidisha mara siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, mimi ni wa 3,000 kwa siku, kwa mwaka zidisha mara 365. Kuna mwingine anasema mchungaji, hayo maji marefu, mimi ni wa 2,000. Chukua 2,000 yako, zidisha siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, 2,000 mchungaji nitapotea, mimi ni wa buku. Chukua buku 1,000, zidisha mara siku 365, maana yake kwa mwaka utatoa shilingi 365,000. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache adaiwe vichache. Kwa naamini kila mmoja sasa humu ndani na wale wanaonisikiliza kwenye televisheni tunaweza kuelewana. Unanisikiliza kwenye radio tunaweza kuelewana kwamba tuna jambo la kitaifa la kwetu sisi. Usibarikiwe kumsikiliza mchungaji Katunzi, barikiwa na kumuunga mkono. Sitafuti hela ya kura, natafuta hela ili nifike kwenye mikoa na kwenye wilaya nikiwa na zana ya vita. Nataka niseme nini? Usiku nilipokuwa naombea hili jambo, kusema kweli nilikuwa sijawahi kujua kama kuna application kwenye simu inaitwa Changia. Kwenye 150 ile ukiweka 00, ukienda ile kwenye hela kule, si namba 6 si namba 7, ukifungua kule ndani unakuta kuna kitu kinaitwa Changia. Changia kwenye nini? Kwenye sherehe, Moja hapo ni ya dini, nikachagua ya dini. Kwa nilipochagua ya dini, wakasema weka namba, nikaweka namba yangu ya Voda. Wakanipa namba ya kuchangisha. Kwa namba ya kuchangia kwenye simu, unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye changia namba, sadaka yako itafika. Andika 84 95 99 4. Changia namba 84 95 99 4. Ukiingia huko ukachangia, litakuja jina langu Florian Josephat Katunzi Christos. Kwa hiyo ni namba ya kuchangia. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Karibu sana sana, tumtumikie Mungu pamoja. Ni mimi mchungaji Florian Josephat Katunzi na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen. Andika somo letu, jinsi ya kufanya vita vya kisadaka kwenye lango la ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Isaya sura ile ya 9 na ule mstari wa 6, na Yeremia 29 mstari wa 7. Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Twende Yeremia 29 ule mstari wa 7, lakini tuanzie wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema, jengeni nyumba mkae ndani yake, kapandeni bustani mkare matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni binti zenu wazae wana na binti, mkaongezeke uko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata amani. Nisikilize kwa dakika chache. Tumesoma Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu, akina nani? Sisi wanadamu, mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme. Pigia mstari, utakuwa begani mwake. Ufalme wa mbinguni una mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni uweza wa kifalme. Tunausoma Isaya 9:6, uweza wa kifalme. Lakini jambo la pili ni nguvu za kifalme. Tunasoma Matendo ya Mitume 1:8, anasema mtapokea nguvu. Hizi ni nguvu za ufalme wa Mungu. Jambo la tatu ni mamlaka ya kifalme. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka. Hiyo ni mamlaka ya kifalme. Jambo la nne ni miliki za kifalme. Zaburi 2:8 anasema, niombe nami nitakupa mataifa na falme kuwa miliki yako. Yesu Kristo anakuja kufanya vita ya kisadaka sawasawa na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na hadi wa 12. Amekuja kufanya vita ya kisadaka. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Bwana Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme. Kwa Yesu ni sadaka inayotufanya sisi tuingie kwenye ufalme wa Mungu. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa kitendo cha Yesu kuja ulimwenguni, yeye alikuja kurejesha vile Adamu alivyopoteza. Mwanzo sura ya 3, Adamu alipoteza uweza wa kifalme, mamlaka ya kifalme, nguvu za kifalme, umiliki wa kifalme, akaondolewa kwenye Edeni. Kwa vile ambavyo Adamu amevipoteza, Yesu Kristo amekuja kuturejeshea. Kisoma Wakorintho wa kwanza 15, Biblia inamtaja Yesu Kristo kama Adamu wa mwisho. Kuna Adamu wa kwanza alipoteza, Adamu wa mwisho amekuja kuturejeshea alivyopoteza Adamu wa kwanza. Kwa Kama utajua Adamu wa kwanza alipoteza nini, hutajua alicholeta Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alipoteza vitu vinne. Alipoteza uwezo wa kimungu, uwezo wa kifarume. Alipoteza nguvu za kifarume. Alipoteza mamlaka ya kifarume, na alipoteza miliki ya kifarume ambayo Mungu alipomuumba aliiweka ndani mwake. Ikiwa ni maana hii kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea mfumo wa ufalme wa Mungu ili autumie kutawala mfumo wa ulimwengu. Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili. Akamweka kwenye kazi yake ili yeye kwa kutumia mfumo wa ufalme wa mbinguni apate kutawala juu ya nchi, apate kutawala juu ya vitu vyote. Hasa mwanadamu kapoteza Mwanzo sura ya 3. Kwa alipopoteza, Yesu anakuja ili amrejeshee. Kwa kisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 naweka muhtasari ili uelewe. Biblia inamuita Yesu Kristo Adamu wa mwisho. Fungua maandiko Wakorinto wa kwanza 15. Kwa Biblia inamtaja Yesu kama Adamu wa mwisho ambaye yeye amekuja kutuisha. Maana yake amekuja kuturejeshea. Kuishwa maana yake tulikuwa katika hali ya kufa, sasa anatuletea uhai mpya wa kiroho na kiuchumi. Kwa Yesu Kristo ni sadaka inayouisha. Kwa Yesu anafanyika sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili wewe na mimi turejeshewe kile ambacho tumepoteza. Kwa lugha nyingine tuishwe, turudishwe kwenye nafasi, tuwe na uwezo wa kutiisha, tuwe na uwezo wa kutawala, tuwe na uwezo wa kumiliki kwa kutumia mfumo wa ufalme wa mbinguni. Ili utumie mfumo wa ufalme wa mbinguni, lazima uzingatie mambo makubwa yafuatayo. Kwa jambo la kwanza, omba ufalme wa Mungu uje kwenye taifa lako, kwenye mji wako, kwenye mkoa wako, kwenye wilaya yako, kwenye kijiji chako. Omba ufalme wa Mungu uje, ili makusudi ya Mungu ya kukuweka wewe kwenye hilo taifa, kuniweka mimi kwenye hilo taifa, yapate kutimia. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa Yesu anasema msali namna hii. Kwa kipengele ambacho nakitaka hapa, anasema ufalme wako uje, maana yake uwezo wako uje, nguvu zako zije, mamlaka yako ije, na miliki yako ije. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Kinachokuja ni nini? Isaya 9:6 anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa Yesu ni mwana wa ufalme. Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, wana wa ufalme. Kwa tunapoomba, tunaomba uwezo wa kifalme uje Tanzania, mamlaka ya kifalme ije Tanzania, nguvu za kifalme zije Tanzania. Vitu vinne unaviomba. Yeremia 29:7, Bwana anasema kautakieni amani mji ule, maana yake kauombee, ambao nimewafanya nyinyi kuchukuliwa mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani ya mji huo nyinyi mtapata amani. Bwana anasema kautakieni amani. Anawaambia nyinyi mlichukuliwa ndani ya mji huu. Kwa hapa mji unawakilisha eneo. Kwa ili tufanikiwe mwaka 2025, kwa jambo la kwanza lazima tuombee mji wetu, nchi yetu. Tanzania ikifanikiwa, wewe umefanikiwa. Tanzania ikiharibikiwa, wewe umeharibikiwa. Anawaambia nyinyi mlichukuliwa. Kwa hawa wana wa Israeli walichukuliwa ndani ya mji. Na ukitaka ujifunze hapa kwa nini tuombee mji, Kwa nini tuombee taifa? Kwa nini tuombee maeneo yetu? Twende Ezekieli 21:21 mpaka 23. Kwa maandiko yanasema waziwazi kwamba watu hawa walipotaka kuchukuliwa, watu hawa walipotaka kutekwa, aliyewateka hakuteka watu, aliteka mji. Wanasema maana mfalme wa Babeli alisimama njia panda penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza telafi, akayatazama maini, na katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Yerusalemu ni mji. Kwa mfalme alikwenda kufanya uganga. Kwa yeye akuroga Yuda, wala akuroga Isakari, wala Zabuloni, wala Naftali. Yeye aliiroga Yerusalemu. Kwa mtu yoyote akitaka wewe uharibikiwe, hakurogi wewe, anaroga eneo linalofanya wewe ufanikiwe. Yeye ataroga eneo ambalo linasababisha wewe ufanikiwe, analiroga. Biblia inasema alikuwa na kura Yerusalemu kwenye mikono yake, akaweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, akainua sauti na kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. 23, angalia. Bwana anasema jambo hili litakuwa kwao kama uganga na ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, ili kuufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Kwa huyu aliyeenda kuikamata Yerusalemu, yeye akudili na watu, yeye alishughulika na mji. Akaukamata mji, akakamata na vilivyomo, kuanzia watu mpaka mali. Kwa ulimwengu wa roho haushughuliki na mtu, unashughulika na eneo kwanza. Kwa wewe ukienda kuomba unajiombea wewe, uombei eneo. Huyu anayeroga anaroga mji unaitwa Yerusalemu. Walioko ndani mwaka anasema na wakamata. Akakamata wafanyabiashara, akakamata wachimba dhahabu, akakamata mali zao, akawapeleka. Lakini mfumo aliotumia ni wa uganga kukamata. Taifa likikamatwa na watu wake wamekamatwa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu hawa watajinyenyekeza wakaomba, wakaziacha njia zao mbaya, Mungu anasema mimi nitaponya nchi yao. Nitasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hapa anawaambia ombeni mji wenu. Nenda Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Watu waliotaka kuiroga Yerusalemu hawakuroga watu, waliroga mji. Biblia inasema Roho wa Bwana akaniinua, akanipeleka kwenye lango la mji, lango la mkoa, lango la wilaya, lango la kijiji, lango la taifa, akanipeleka kwenye lile lango. Kuna waganga na wachawi, watu wanaofanya uganga wapatao 25 wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya kwenye lango la mji. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, taifa hili, kijiji hiki, eneo hili, mtaa huu, kanisa hili. Kwa hawa walikuwa wanafanya, wanatunga uovu, wanasema kwa Kiingereza they are plotting evil spirit, wananuizia mabaya ndani ya mji. Wanasemaje? Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Mji huu, hawajasema watu hawa, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Kwa watu hawa waliomba, walikuwa wanalaani mji, wanasema mji huu uwe sufuria. Kwa hapa anatoa maelezo, anasema ili mji usijengwe, aliroga mji ili wale watakao kuja na vifaa vya ujenzi na hela za ujenzi ziliwe. Kwa ukisoma peke yake uelewi. Kwa hao walipoenda kujengwa, Wakakuta mji haujengeki, umerogwa. Walipoenda kufanya biashara, wakakuta biashara haifanyiki humo ndani. Kila walichokiweka kinakuwa nyama, maana yake wanaliwa. Ndugu zangu, Bwana anasema kauombee mji wenu. Katika kufanikiwa kwake ndipo na nyinyi mtafanikiwa. Kaombeeni. Yeremia 29:7. Kwa wewe umewekwa kuwa mwombezi, lazima uliombee taifa. Taifa letu lazima liombewe, ili katika amani yake, katika kufanikiwa kwake, ndipo na sisi tutafanikiwa tunaokaa ndani. Usipoomba kufanikiwa hakupo. Narudia, usipoliombea taifa, kufanikiwa kwako hakumo ndani yake. Lazima tulibariki taifa letu, lazima kuliombea taifa letu, kwa kuwa ustawi wetu umefungwa ndani ya taifa. Kaombeeni mji ambao nyinyi mlikamatwa. Kauombee kwa Bwana, ili katika kufanikiwa kwake ndipo na nyinyi mtafanikiwa. Ukiacha kuombea eneo lako unalokaa, unaloishi, unalofanyia kazi, unalofugia, wafa. Wachawi katika ulimwengu wa roho, ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho unashughulikia maeneo, haushughulikii mtu. Wakati wewe unahangaika urogwe, watu wanaenda kurogwa duka. Kwa bahati mbaya tumekuwa na maombi ya kukalili, tunajiombea sisi, hatuombei maeneo. Ikiwa watu wangu walioitwa wakiombea maeneo yao ya biashara, mimi Mungu nitayaponya. Ikiwa watu wangu walioitwa wakiombea maeneo yao ya vijiji, mimi nitaponya. Ombea eneo lako la kazi. Eneo linaweza kumkubali mtu na eneo linaweza kumtapika mtu. Kwa sio kila mtu anakubalika kieneo. Mambo ya Walawi 18 mstari wa 25 anasema, na hiyo nchi, maana yake eneo, imekuwa najisi kwa ajili hii ya hayo, napatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Hapa anasema na nchi na taifa na miji inawatapika wenyeji wake, kwa sababu kuna uovu, kuna uganga, kuna uchawi umo ndani. Wanaokataa kuroga na kufata kanuni za kichawi wanatapikwa. Wewe ukiomba ufalme wa Mungu uje, maana yake ufalme wa Mungu unapambana na ufalme wa giza kwenye hilo eneo, wewe unatawala, wewe unamiliki. Ukiliombea eneo, ufalme wa Mungu uje, maana yake Mungu anashuka kwenye eneo kupambana na Mungu wa nchi, Mungu wa eneo. Miungu ya eneo zinapigwa. Baada ya kupigwa, lazima miungu ishindwe, ndipo wewe ukienda pale unaenda kutawala, unaenda kumiliki. Unapoombea eneo, nguvu pinzani zinazotumia uwezo wa kishetani, uwezo wa kuzimu, uwezo wa kimajini, uwezo wa giza hazitaweza mbele yako. Hapa anasema nchi ama eneo linawatapika watu. Sio kila aliyeko Dar es Salaam anakubalika kukaa. Kuna wengine mnalazimisha, mlishatapikwa. Unaweza ukashangaa, unahama mji mmoja unaenda mji mwingine, maisha yako yanashuka. Ndio maana kabla hujahamia eneo lingine, hebu muulize Mungu, niende? Sio kila anaenda kwenye eneo anafanikiwa. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, utakuta familia moja ya mzee Elimeleki aliamua kuhamia Moabu, yeye na watoto wake wawili na mke wake, kwa sababu walisikia Moabu kuna chakula, kwa sababu walisikia Moabu kuna biashara, kwa sababu walisikia Moabu kuna mafanikio, wakahamia Moabu. Kaangalia kilichowakuta. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema within 10 years huyu mama akafiwa. Kwa lugha nyingine akapata hasara. Kutoka wapi? Kwenye eneo. Sio kila eneo lenye uchumi linafaa kwako. Sio kila eneo lenye taa zinazowaka linafaa kwako. Ombea eneo kabla hujaenda kwenye eneo. Huyu baba kafa, Wanae wawili wa kiume wakafa, mama akabaki peke yake ndani ya miaka 10. Alitoka hana hela, amerudi hana hela, karudi na msiba. Naomi anapiga kelele, anasema jamani, watu wa Bethlehem, msiniite Naomi, niiteni Mara. Niliondoka nimejaa, nimerudi sina kitu. Niliondoka na mtaji, nimerudi sina kitu. Kuna watu hapa wanaogopa hata kurudi nyumbani kwao. Walitoka nyumbani na nafuu, hali walionao sasa hivi anaogopa kukanyaga kijijini. Na kutia moyo, rudi tu mwanangu. Kama Bwana ameandika baraka zako zipo kwenye kijiji chako, utazifata tu. Tusigeuze kwamba vijiji vina laana, vijiji vina baraka. Nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Kwa tusilazimishe kwamba kule tulikozaliwa kuna laana, ni akili tu. Ukienda kwenye vijiji vyetu, chini kuna dhahabu, juu kuna umaskini. Kwa wewe ambaye umepata nuru ya ufalme, unaweza ukamiliki fedha, ukamiliki dhahabu, kwa sababu ni mali ya Bwana toka kijijini kwako. Kautakieni amani ule mji ambao nyinyi mlichukuliwa miaka 70, mkaenda uhamishoni, mkaenda kwenye ukiwa na utupu. Sasa murudi mkaujenge. Nendeni mkajenge baada ya kuomba. Nendeni mkafanye biashara baada ya kuomba. Maeneo yanakuwa mabaya kwa sababu yamekosa waombezi. Mkristo, ombea taifa letu. Kuna watu wanaichukia nchi yetu. Ukichukia nchi yetu tunakuchukia. Kwa ni lazima watu walipende taifa lao. Ni lazima tuombee miji yetu. Ni lazima tuombee vijiji vyetu. Katika kufanikiwa kwake sisi tutafanikiwa. Mafanikio ya watu ndani ya mji yanategemea sana ustawi wa mji au taifa. Mafanikio ya watu ndani ya mji au ndani ya taifa yanategemea sana ustawi wa mji au wa taifa. Kwa Biblia hapa inataja Babeli. Babeli ni nchi, Babeli ni mji. Kwa Bwana anasema umeanguka, Babeli mkuu. Maana yake ufalme wako umeondolewa, uwezo wako umeondolewa, mamlaka yako imeondolewa, miliki yako imeondolewa. Kilichokuwa kinaanguka ndani ya mji ni nini? Walianguka wafalme, walianguka wafanyabiashara waliopata mali kwa sababu Babeli iliwawezesha kupata mali. Anasema na wafanyabiashara walipata mali kwa kiburi cha Babeli. Kwa kuna watu wana mali ndani ya mji, ndani ya taifa, kwa sababu taifa lao, miji yao iko upande wao kiroho. Kwa hata wale wa kiroho chao unawajua wamefanikiwa kwa sababu ya kiburi. Roho za mashetani zinaweka wafalme, roho za mashetani zinatajirisha wafanyabiashara ndani ya mji. Anasema hapa. Lakini mwisho anasema umeanguka. Kwa hapa hataji wameanguka watu, anataja Babeli umeanguka na waliomo wameanguka. Kwa hiyo mji ukianguka matokeo yake ni nini? Mstari wa 11 Ufunuo 18. Anasema nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Wafanyabiashara hawa walifanya biashara ndani ya mji kwa sababu ulimwengu wa roho ulikuwa upande wao. Wakauza wakapata mali kwa kiburi cha Babeli. Babeli ilipoanguka na wafanyabiashara bidhaa zao, biashara zao zikakosa wateja kwa sababu hakuna anayeenda kununua kwenye mji ule. Ili ufanikiwe, ombea mji wako. Fanya vita ndani ya mji. Ombea eneo, mwambie Baba wa mbinguni, ufalme wako uje hapa nilipo kwenye biashara, hapa eneo hili. Bwana amekuweka utawale kwa mfumo wa ufalme. Usipomuita mfalme ili aje kwenye eneo, utakutana wafalme wa Babeli watakutesa. Kwa ninaongea na mtu wa Mungu ili upate kujua, ili upate kufahamu. Mstari wa 19 Ufunuo 18. Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao. Watu gani? Wafanya biashara. Wakalia, wakatokwa na machozi na kuomboleza, wakasema, ore, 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 ore mji ule mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Wafanya biashara wanaomboleza, wanasema ore ore Babeli mkuu. Wafanya biashara wa meli, wafanya biashara wa viwanda, wafanya biashara wa migodi walipata mali ndani ya Tanzania, walipata humo. Kwa Tanzania ikistawi, na wewe umestawi, na biashara itastawi, na maisha ya watu yatastawi. Ombea Tanzania yetu. Kwa hawa wanalia wanasema ore, tulipata mali ndani mwako, sasa wewe ni ukiwa. Kwa roho ya ukiwa iliwekwa ndani ya nchi, roho ya utupu iliwekwa ndani ya nchi, watu wakawa wakiwa, watu wakawa watupu. Kuna maeneo yamebeba ukiwa, kuna maeneo yamebeba utupu. Kwa mwaka 2025 kwetu sisi ni mwaka wa ulinzi. Kwa tutakuwa na maombi kila siku saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku. Ni maombi ya nini? Ya ulinzi. Tunaitakia nchi yetu ya amani, tunatakia mitaa yetu mafanikio, ili tukajenge nyumba kule, tukastawi na kuongezeka kule kwenye mitaa tunayoiombea. Tutaomba saa 2 mpaka saa 4, Jumatatu saa 2 mpaka saa 4, Jumatano saa 2, Alhamisi saa 2, Jumanne saa 2, Ijumaa saa 2, Jumamosi saa 2. Kauombee mji wenu ambako nyinyi mmepata hasara, ambako nyinyi mimba zinaharibika, ambako nyinyi watoto wenu wanavuta bangi. Ombea maeneo yana maroho ya mashetani. Kizazi kingi kimeharibikia kwenye maeneo yako. Maeneo yamejaa wavuta bangi, kila mtoto wa nyumba ile anavuta bangi. Kwa nini? Ni roho imemwagwa kwenye eneo. Kuna maeneo yanazaa vibaka, hakuna nyumba haina kibaka. Wale wa Dar es Salaam mnafahamu, mnaokaa Uswahilini mnajua. Wewe ukabwi kwa sababu unazaliwa eneo hilo. Wakikuwa wanasema sister, niliwahi kukaa eneo moja Mwananyamala kwa Manyunyu miaka mingi kule. Aisee, kuna wakabaji. Lakini wanaokaba ukiwaona unajua huyo mtoto wa mzee nani, mtoto wa mzee nani, mtoto wa mzee nani. Ukipita kwambia hoya bro, pia hoya. Hawakukabi kwa sababu wanakujua. Lakini mimi najiuliza, kwa nini mtoto wa huyo aibe? Kwa nini wa huyo anaiba? Kwa nini wa huyo anaiba? Kwa nini huyo anaiba? Kwa nini huyo anaiba? Kuna tatizo gani hapa Manjunju? Kuna watu wanahesabu vibaka, hakuna watu wanaokomesha vibaka kwa maombi. Unaweza ukafanya sensa ya umaskini ndani ya nchi hii, ukasahau kufanya sensa ya maombi ya kuondoa umaskini ndani ya nchi hii. Upanga ni kuchagua. Kwa kama wao wamewekwa kulaumu laumu. Israeli walipokataa kuomba walikamatwa kama kuku kwenye mdondo. Jambo la pili, ili ufanikiwe ndani ya nchi, ili tustawi ndani ya nchi, ndani ya taifa, ndani ya mji, ndani ya vijiji, ndani ya wilaya. Jambo la pili, ombea mfumo wa uongozi. Ombea mfumo wa uongozi wa taifa uwe chini ya mfumo wa ufalme wa mbinguni. Ombea mfumo wa uongozi kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Unauombea uongozi huo, unautiisha chini ya mfumo wa ufalme wa mbinguni. Kumbuka, uongozi ni mfumo wa kiroho. Kiongozi ni mtu, uongozi ni mfumo. Kiongozi anaweza kuondoka, lakini uongozi unabaki. Kiongozi anaweza kufa, lakini uongozi unabaki. Kwa ni lazima wana wa Mungu tukishaliombea taifa letu, tukaombea miji yetu, tukaombea vijiji vyetu, tukavisikamanisha na mfumo wa ufalme wa mbinguni, tunaombea uongozi ndani ya nchi. Mithali 21:1. Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Moyo wa kiongozi, moyo wa rais huwa katika mkono wa Mungu. Maana yake tukimwombea kiongozi, tukamweka Mungu wetu kwenye kiti cha uongozi, yule anayekaa Hataongoza kwa matakwa yake, ataongoza kwa makusudi ya Mungu. Kiti cha uongozi kisipoombewa kitageuka kuwa kiti cha mashetani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema ukaapo wewe Pergamo, wewe kanisa, ukaapo ni penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa shetani aliweka kiti, kanisa likaenda kujenga kwenye kiti cha shetani. Asome Ufunuo ile. Watu walianza kufa, kina Antipa wanauawa. Bwana anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nao walishika sana jina langu, wala ukaikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo shetani. Dada, mama, baba, shetani ni roho. Kwa hili ni kanisa la Pergamo. Bwana alilipa uwezo, akalipa mamlaka, akalipa nguvu, akalipa umiliki. Lilipofika kule likarara, wakalimiliki. Linaimba pambio kiti cha shetani. Utawala wa Pergamo ukawa kinyume na kanisa. Wanamuua hapa Askofu Antipa si kwa sababu ni muovu, kiti hakimtaki. Usipouombea uongozi wa soko utanyang'anywa meza. Farao ni wa muhimu kwa Yusufu. Alipokufa Farao anayemjua Yusufu, Israeli wakateswa. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 24 hadi 25. Alipokufa Farao anayemjua Yusufu, akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli. Kwa yale mateso ya wana wa Israeli yalitegemea aliyekaa kwenye kiti. Yusufu anasema Mungu amenileta hapa mimi niwe baba kwa Farao. Bwana amenileta nchi hii niwe Mungu kwa Farao. Kwa Farao wa kipindi cha Yusufu alikuwa anaombewa na Yusufu. Muombeza alipokufa wakabaki wara maombi. Unajua wara maombi? Wale wanaotegemea matunda ya maombi bila wao kuomba ni wara maombi. Aombi anataka muujiza. Utakunywa maji my friend this time. Mchungaji kazi yake ni kuleta majibu ya maombi yako. Kama uombi wewe unakula maombi. Bwana anasema ndani ya mji kafanye biashara, ndani ya mji mkaoe na kuolewa, ndani ya mji mjenge nyumba nzuri. Wewe unakula maombi. Kwa wale wala maombi siku ile wakala makaa, wakati wanategemea kuna neema toka kwenye kiti cha utawala wa Misri kinaitwa Farao. Wakashangaa, ukinyosha mkono na kula pingu, ukinyosha mkono na kula pingu, ukinyosha mkono na kula stiki. Biblia inasema watu wakaminywa miaka 400, wakatoa mpaka jasho la nani, jasho la meno. Uliwahi kuliona? Wakalia, wakalia, wakalia mpaka kilio chao kikapita kwenye paa kikaenda mpaka mbinguni. Kwa nini? Farao wa kwanza aliombewa na Yusuf. Muombezi alipokufa na Farao kafa. Waliofuata wala maombi hawakumwombea Farao aliyefuata. Kwa matokeo ya maombi yako ndiyo matokeo ya mafanikio yako. Kwa wewe usipomuombea rais wa nchi umekwisha. Narudia, usipomwombea rais wako wa nchi umekwisha. Ukileta kudengua utashikwa na dengerua. Farao aliombewa na Yusufu, akafa na Yusufu wake. Wakainuka wengine wasiojua. Bwana sifiwe, wala haleluya. Kwa lazima waombaji, mkitaka Mungu akontrol moyo wa kiongozi, muombee kiongozi. Kwa Israeli wakateswa, Israeli wakalia, Israeli wakaminywa. Ukimwombea kiongozi, Mungu atamfanya kiongozi awe mwema kwenu. Ukimwombea uongozi na aliyoko kwenye uongozi, Mungu atafanya yule kiongozi aliyeketi kwenye kiti cha uongozi awe mwema. Kwa wana wa Israeli walipoomba, Mfalme Koreshi akainuliwa na Mungu, sio Myahudi, atende mema kwa Wayahudi. Kwa kuna mtu mwingine hawezi kumwombea kiongozi kwa sababu sio wa dini yake. Kiongozi hakwenda pale kwa ajili ya dini, kaenda pale kuongoza. Dini anayo, dini yake haijawahi kumchagua. Dini inamchagua mchungaji na askofu. Kitabu cha Ezra sura ya kwanza Kiongozi anaweza akawa mbaya kwa sababu aombewi. Kiongozi akiombewa anaweza kugeuka kuwa malaika. Hujanisikia ninavyokuambia? Bosi wako kazini ni mbaya kwa sababu hujawahi kumuombea. Anza kumuombea uone atakavyokuwa anakuchukia mpaka gego la 32. Umesababisha unachukiwa kwa sababu uombei viongozi wako. Unapoombea eneo lako la kazi, ombea na kiongozi wako. Mwambie Bwana ufalme wako uje, ukae kwenye kiti na bosi wangu huyu. Lakini wewe ukiingia ndani ya ofisi unasubiri mshahara, unaweza ukapewa makande. Bosi akikuona anachukia. Zaburi 125 mstari wa 3 na 4 anasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, asije wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotofu. E Bwana, watendee mema walio wema na nao walio wanyoofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na matendo yao maovu. Amani ikae na Israeli. Amina. Bwana anaposema fimbo, maana yake fimbo ni kiongozi au uongozi. Uongozi dhalimu hautakaa juu ya watu wa Mungu wakiomba. Kutoka 22:28 Biblia inasema usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Kiongozi aliyewekwa, awe ni wa ngazi ya chini au wa ngazi ya juu, amewekwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa Biblia inasema usimlaani kiongozi wa nchi yako, usiulaani uongozi wa nchi yako, usimlaani kiongozi. Kwa nini Mungu anasema usimlaani? Maana yake kuna wanaolaani. Kwa wewe rafiki yangu, usiwe miongoni mwa watu wanaolaani. Bwana amemweka Rais Samia awe rais wetu, hakujiweka. Kwa hiyo simlaani, muombee. Yeye ndiyo Koreshi wako. Ile nafasi ujiweki, unawekwa. Kwa wajibu wetu kama kanisa, wajibu wangu kama mtu wa Mungu ni kuomba, sio kulaani. Ukimlaani kiongozi umemkufuru Mungu. Kwa kiongozi atawekwa na Mungu na kiongozi ataondolewa na Mungu tu. Kama atakiwi hakai. Ukiona amekaa anatakiwa. Kwa sababu kumbuka, uongozi sio ugawa askirimu. Kwamba kiongozi atapendwa na kila mtu, atakuwa anakurambisha kaskirimu lamba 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 lamba. Hapana. Kuna uongozi mwingine ni mchungu. Mimi mwenyewe hapa sipendwi na wote. Na ni mchungaji naombea. Kuna wengine kabisa wanatamani isiwepo, lakini nipo. Kwa hata ukimlaani mchungaji, ukamlaani askofu wako, huwezi kumuondoa. Kama kawekwa na Mungu atabaki mpaka kwa muda wake. Kwa hili usiwe na vidonda vya tumbo, muombee Rais Samia vizuri. Mwambie Mungu atawale kwa hekima yako na busara yako. Lakini ukikaa kwenye michongoma na wajinga ukaanza kufanya ujinga uombi kwa sababu ya itikadi zako, achana mambo ya itikadi. Sisi hapa hatupo kwenye itikadi, tupo kwenye maombi. Mwana maombi hana itikadi, mwana maombi anaomba. Ombea kazi zako za mikono na uzitolee sadaka za kifalme. Biblia inasema mkafanye kazi enyi watu wa nchi, maana mimi Bwana nitakuwa pamoja nanyi. Kwa baba mama, kafanye kazi, mkafanye biashara, mkalime, mkafuge. Bwana amekusudia kuwabarikia. Mithali 8:17 mpaka 21 mstari. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwarisishe mali. Bwana akupe mali. Kwa Bwana anasema niwarisishe mali wale wanipendao. Kwa ukisoma mahali pale Mungu amesema utajiri na heshima viko kwake. Kwa Bwana anataka akupe mfumo wa ufalme wa Mungu ambao ndani mwake hakuna kufilisika, kuna kuongezeka. Anasema wamepanda mizabibu na makundi yao yameongezeka. Kwa ili mfumo wako wa kazi zako, wa biashara zako, wa sekta yako uweze kuendana na mfumo wa ufalme wa Mungu, kuna vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza, hakikisha Unatoa zaka ya eneo la mji wako unalofanyia kazi zako za mzunguko. Lile eneo litolee zaka. Mambo ya Walawi 27:30 anasema na zaka ya nchi, zaka ya eneo, zaka ya mbegu, zaka ya mtaji na zaka ya mavuno ni takatifu kwa Bwana. Eneo lisipotakatifuzwa linaweza kubeba uharibifu. Ombea eneo, takatifuza eneo. Kwa nini tutoe zaka? Kwa sababu eneo ndilo limebeba mafanikio ya kile kinachokwenda kufanyika kwenye eneo. Kwa Mungu alianza kuumba eneo, hakuanza kuumba mtu. Kasome Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Mungu alianza kuumba maeneo. Alipokwisha kuumba ndipo akampeleka mwanadamu kwenye maeneo. Zaburi 8:4-9 akampeleka mwanadamu, akamkabidhi zile kazi zake, azitawale, azimiliki, azitiishe kwa mfumo wa ufalme wa mbinguni. Zaka maana yake ni kinachotakasa. Kwa Kiarabu inaitwa zakati. Nimekuambia kwamba kwenye maeneo watu wanaroga eneo. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23, mfalme wa Babeli aliroga mji, hakuroga watu. Wakina Pelatia mwana wa Benaya waliroga mji, hawakuroga watu. Watu wakwenda mle wakaanza kuamburura mburura, wamesharogwa kwenye mlango. Lazima maeneo yaombewe. Lazima maeneo yatolewe zaka, yashikamanishwe kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni. Yesu amesema sadaka zako zilipo ndipo na mafanikio yako yapo. Usiliache eneo bila kulitakasa. Unakodi duka, toa zaka. Unakodi shamba, toa zaka. Unanunua ardhi, toa zaka. Lakini ukiichukulia zaka kama ushuru, huwezi kuitoa. Ukiichukulia zaka kama connector yako na mbingu, utatoa. Tofauti ni uelewa sasa. Sababu zaka imefundishwa kama kodi, kwa watu wanaikwepa kweli kweli. Lakini mimi nakufundisha zaka kama ibada. Jambo la pili hapo la kuzingatia, hakikisha mtaji wako mbegu unaitolea zaka. Mbegu ni mtaji, zaka ya mbegu. Kwa nini tolee zaka? Tutolee mtaji mbegu. Yoeli 1:17 anasema mbegu zimeharibika. Kwa walipeleka mbegu zikafia kwenye madongo, matokeo yake hakuna mazao. We ni shahidi, umeweka mitaji mingapi na ikurudi? Watu walikueleza biashara hii ni nzuri, ukawekeza. Subiri mavuno mwanangu, mpaka kesho unasubiri mavuno. Na watu ni wajanja, wakigundua jielewi, hawakuondoi sokoni, wanakuacha kila mwaka bila bila, unakopa tena bila bila, unakopa tena bila bila. Kwa sababu wakikuua nani akaende kuwakopea benki? Wanakutia mbolea ili kila mwaka uwaletee wale. Kwa ni lazima uelewe, lazima upime ukuaji wako tokea ulikowekeza. Kama mtu anakuwa kiroho, lazima kuwe na kiuchumi. We miaka mitatu unazungusha 200,000, haiwezekani. Kuna tatizo sehemu. Hagai 1:6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Maana yake mmeweka mtaji ukaliwa, ukapeperushwa. Kwa lazima mtaji wako ushikamanishe na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Mungu anasema ukiitoa hiyo zaka, Malaki 3:11, nitamkemea alaye mitaji asile mtaji wako. Kuna alaye mitaji hata kula, kuna alaye mali hata kula. Ayubu 20:15, amemeza mali ataitapika, Bwana Mungu ataitoa tumboni mwake. Hapa kinachomeza ni mali, kinachomezwa ni mali, umezwi wewe. Wanakuacha unahangaika, mali wanameza. La tatu la kuzingatia, hakikisha unatoa zaka ya faida, mavuno. Ukishafanya biashara, ukafanya kazi ukapata, toa zaka. Lawi 27:30, zaka ya mbegu, zaka ya nchi na zaka ya mavuno. Usile zaka ya eneo lako, ya mbegu zako, ya mavuno yako, usile. Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka. Unapovuna, unapopata, hakikisha.
Kisha hizo zaka unazipangilia kwa mpangilio. Kumbuka ndani ya chakula chako, ndani ya kipato chako kuna mbegu yako. Usile mbegu. Kwa nimekutajia hayo mambo matatu ndani ya mambo manne. Tunapotaka kufanya vita kwenye mifumo ya ufalme wa Mungu, kumbuka kuna mifumo mingine inatupinga. Nataka uombe. Tumuombe Mungu leo. Tumwambie Bwana, ufalme wako uje. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Umebeba sadaka, ita ufalme. Umebeba biashara, ita ufalme. Umebeba familia, ita ufalme. Mungu aje kwenye ufalme wako. Inua mikono yako juu. Baba, uliwaambia wana wa Israeli waiombee mji. Ukasema kwenye mji ule mliotekwa, wako watu walitekwa Mungu, wamefungwa kwenye malango ya miji. Wewe falme uliyesimikwa, leo nafanya vita vya kifalme juu ya falme za giza, natikisa viti vya wafalme, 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 machifu mnaomiliki watu. Popote kilipo kiti kilichoshikilia mafanikio yako na maendeleo yako, piga kelele ulipo. Uliyeshikiliwa kwenye mamlaka ya kiti, wewe uliyeuzwa tokea kijijini, walisema huyu ana akili nzuri, tumuuze watu wasomee akili yake. Wewe uliyeuzwa akili, piga kelele. Akili yako, akili yako, akili. Walikuuza akili yako, watu wanasomea pale kwenye miji, watu wanasomea pale kwenye mitaa, watu wanasomea ramakoraba ramakoraba, napiga pale, inua mikono, yandarabarabarabarabarabaraba yakatakaramakosa yandarabakotakarabaira, kwenye mji, pale kwenye mji, pale kwenye mji, pale kwenye mji, pale kwenye mji, inua mikono yako. Walikutolea sadaka, walikutolea kafara, waliuza watoto wako pale kwenye mtaa, pale kwenye mtaa, taa unaoishi, taa unaoishi, wamekununua, wamekununua, wamekununua kifarume, kifarume. Leo napiga farume, leo napiga farume, leo napiga farume, leo napiga farume, leo napiga farume. Inua mikono, bado walikuuza sasa, walisema mji huu, piga kelele lango la uchawi, huyu mama mnamtumilia, ulinunua. Walisema ana mkono wa hela, walisema ana mkono wa fedha, walisema ana mkono wa fedha, walisema ana mkono wa fedha, walisema ana mkono wa fedha. Napiga marango, napiga marango, napiga marango, walikutolea kafara, napiga kibuyu, kibuyu cha kijiji, napiga hiyo ngoma, ngoma ya kijiji, napiga huo mtaa, mtaa wa babu yako, mtaa wa bibi yako, mtaa wa mjomba wako, mtaa wa harizini, walikuuza harizini, napiga rango, rango la mji, mji wao, mji wa Geita, mji wa Kagera, walikuweka kwenye mji. Leo nasema leo rango la mji wanakuachia leo. Inua mikono kanisa, vita ni vita, tuko vitani wana wa Mungu. Rakataka ramako, yakataka ramako, yakataka ramako. Walizika maisha yako, walizika uchumi wako ndani ya mji, nakamata mji, nakamata mji yako. Wewe inua mikono, mimi najua vita, napambana. Uliuzwa kwenye mji, mji mdogo wa Moshi. Leo napiga kelele, wanakutumilia wafanyabiashara ndani ya mji, wamepata mali, wamepata mali, wamepata mali, wamepata mali kwa jina la Yesu. Walipata mali, walipata mali, walikuroga wako, waliroga maisha yako, waliroga mamlaka yao, tunapindua utawala wao. Inua mikono, walichinja mbuzi, pindua mbuzi, walichinja kondoo, pindua huyo kondoo, walimwaga damu, pindua maneno yao, Futa, futa hayo maneno yakatakaraba, yakatakaraba. Inua mikono yako, toka, achilia. Tunapindua, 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 tunapindua falme zao, tunapindua, pindua, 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 anza kupindua, pindua, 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 pindua. Kwenye mtaa unakoishi, kwenye mtaa ulikojenga, kwenye mtaa unakofanyia biashara, kwenye eneo lako, naona unawekewa zuio. Wanasema wewe ni nani, mpaka unawafanya wao hawalali. Wamejikusanya vikosi kwa vikosi. Mdake huyo, piga kelele popote ulikofungwa. Naongea na mitaa sasa, naongea na vijiji sasa, naongea na vitongoji sasa. Uko walikokurogea, napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu kwenye huo mtaa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Yuko mtu yuko kijijini, unapasua kuni, unahangaika na wananzengo. Inua mikono kwa dakika, inua mikono kwa dakika. Walizoa nyayo zako, wakafunga mafundo, wakasema aende aendako lazima arudi mtaa huu. Wewe pepo, wewe pepo mliyeshikilia maisha ya mtu huyu kwenye mtaa, na kuamuru na kuapisha kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Bado kuna watu wawili na kuna watu wawili bado. Unafanya biashara lakini eneo lako limerogwa. Wametia giza kwenye duka. Ulikuwa unauza sasa uuzi. Naingia kwenye duka lako kuhamisha. Wewe giza chomoka. Wewe giza uliyekaa front line. Inua mikono kwenye duka. Kwenye duka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa kanisa, inua mikono. Sema we madhabahu tunakuangusha. Haya, kwa dakika chache angusha madhabahu kidogo. Piga, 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 piga. Kwa jina madhabahu, we madhabahu anguka. Toka madhabahu anguka. Toka kifungo anguka. Toka madhabahu anguka. Angusha madhabahu. Toka madhabahu angusha. Wewe uliyeshikilia huko achia. Toka, mwachilie kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka madhabahu mwachie. Toka mtaa uliofungwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote.
Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu Acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema